Ukimya wa nani ataongoza wizara gani ulivunjwa na Rais Dr. John Magufuli jijini Dar es Salaam, ambapo amesema udogo wa baraza hilo unalenga kupunguza matumizi ya serikali, huku akipiga marufuku matumizi ya shilingi bilioni 2 zilizokuwa zimetengwa kwa ajili ya semina elekezi kwa mawaziri na manaibu mawaziri mara baada ya kuapishwa.
Sasa kwenye baraza hili nitakaloliteua halitakuwa na semina elekezi, wataelekezana wao kwa wao humo humo ndani watakapokuwa wanafanya kazi, ili hizi fedha zaidi ya bilioni 2 ambazo zimetengwa na utumishi tuweze kuzielekeza mahali pengine, hata kama ni kununua madawati ya wanafunzi au zikasaidie kwenye elimu kwa wanafunzi watakaosoma bure na kadhalika. Tutapanga vizuri matumizi ya fedha hizo.
Akitaja baraza hilo huku akiwa ameketi na makamu wa rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa pamoja na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Ombeni Sefue, amewataja mawaziri Mheshimiwa George Simbachawene na Bibi Angela Kairuki kuongoza Wizara ya Rais TAMISEMI, Utumishi na Utawala Bora, Ofisi ya Makamu wa Rais na Mazingira, waziri wake ni Mheshimiwa January Makamba. Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Ajira na Walemavu, waziri wake ni Mheshimiwa Jenista Mhagama. Kilimo, Mifugo na Uvuvi, waziri wake ni Mheshimiwa Mwigulu Nchemba. Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, waziri wake bado hajapatikana, huku pia Wizara ya Fedha na Mipango, waziri wake naye pia akiwa bado hajapatikana, ambapo Wizara ya Nishati na Madini, waziri wake ni Mheshimiwa Profesa Sospeter Muhongo.
Na naibu waziri ni Dr. Medadi Kalemani. Wizara ya Katiba na Sheria, waziri atakuwa Dr. Harrison Mwakyembe. Wizara ya Mambo ya Nje, Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Kikanda na Kimataifa. Kwanza nimemteua Dr. Augustine Mahiga kuwa mbunge, lakini pia nimemteua kuwa waziri wa wizara hii mpya ya Wizara ya Mambo ya Nje, Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Kikanda na Kimataifa. Naibu waziri wa Wizara ya Maendeleo ya Nje, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Kikanda na Kimataifa atakuwa Dr. Susan Alphonse Kolimba.
Dr. Hussein Mwinyi amekuwa waziri wa Ulinzi na Kujenga Taifa. Mambo ya ndani ya nchi, waziri wake ni Mheshimiwa Charles Kitwanga. Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, waziri wake ni Mheshimiwa William Lukuvi. Wizara ya Maliasili na Utalii, waziri wake bado hajapatikana. Wizara ya Viwanda, Uwekezaji, waziri wake ni Mheshimiwa Charles Mwijage, huku waziri wa Elimu, Sayansi, Teknolojia na Ufundi, waziri wake pia akiwa bado hajapatikana.
Lakini naibu waziri atakuwa Engineer Stella Manyanya. Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, waziri wa wizara hii atakuwa Ummy Mwalimu. Na naibu waziri wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto atakuwa Dr. Hamisi Andrea Kigwangalla. Wizara ya Habari, Utamaduni, Wasanii na Michezo, waziri wa wizara hii mpya atakuwa Nape Moses Nnauye.
Aidha, Rais Dr. John Magufuli amewataka mawaziri kuchapa kazi na kwamba hatosita kutengua uteuzi wa waziri au naibu waziri atakayeshindwa kwenda na kasi anayoitaka.
Makamu wa Rais mmemwona amejielekeza mwenyewe kwenye usafi huko. Sasa na hawa ambao tumewateua wasisubiri semina elekezi, wakajielekeze kwenye maeneo yao, na actually wasije wakahangaika na kufanya sherehe, wamepata kazi ngumu. Lakini kama wapo ambao wanapendaga kufanya sherehe wakiteuliwa, Wajiandae kufanya sherehe siku wakifukuzwa. Kwa hiyo tunataka tuwe na baraza ambalo jukumu lake ni kwa ajili ya kwenda kufanya kazi za Watanzania. Contract yetu ni miaka 5, na tukawafanizie Watanzania yale tuliyoyaahidi bila kubagua vyama vyao, bila kubagua dini zao, bila kubagua ukanda wao, bila kubagua makabila yao. Na ndiyo maana siku zote tumekuwa tukisema hapa ni kazi tu. Kwa hiyo nilijiridhisha na ninaamini pamoja na wenzangu kwamba baraza hili la wizara 15 litaweza kufanya yale ambayo tunatakiwa kuyafanya effectively, bila kuwa kwenye masuala ya mchakato, tunafanya hivi, tunafanya hivi, na tutaendelea hivyo, kwa sababu ukishakuwa na baraza dogo automatically na makatibu wakuu watapungua.